Kuna yule shekhe aliyetafsiri thumma radadnahu asfala safilin, halafu falahum thumma radadnahu, halafu illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun. Asa mwanadamu tumemuumba kwa umbile zuri. Shekhe mmoja password nadhani maana yake kubwa ni lock, ni funguo, si ndio? Kufuli ya kufungia mambo yako. Lakini mimi ninavyofahamu sehemu kubwa password hutumika kwa kutoaminiana, ndivyo sivyo? Na ukiona simu ina password nyingi, jua hao watu waaminiani sana. Sio kuna password ya screen eh? Na kuna password pia kwenye message, na kuna password kwenye WhatsApp, pia kuna password kwenye picha eh? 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 Sasa wewe si mtu wa mashehe shehe, password kwenye picha ya nini? Kuna mke anaogopa kumuona shekhe. Sasa password ya picha kwenye nini? Yaani msingi wake kutoaminiana. Kwa kuwa na hizi password nyingi mno kwenye simu ni dalili ya kwamba maadili ni mabaya sana. Na katika jambo mwanamume mwenye hofu nalo zaidi ni kutojua simu yake iko wapi, ndio? Na hofu inazidi pale akigundua kwamba simu yake kakamata mkewe, alafu hana hakika mke anajua password hajui. Sasa maisha ya namna hiyo yanafutwa na dini. Haya maisha mabaya kabisa ya kuwa na wasiwasi mkubwa kiasi hicho. Na mume naye na mke naye ndio hivyo hivyo, simu yake. Kuna mwanamke nasikia bwana, kuna mwanamke mmoja alipiga kelele akasema subhanallah, maana mtu wa dini, mtu wa majalabibu, jifunika vizuri tu, subhanallah, nimekwisha, nimekwisha ndugu zangu, nini simu yangu anayo mume wangu. Hii na kujifunika kote huko. Sasa kujenga msingi wa kuaminiana, ndugu zangu vijana, msingi wa kuaminiana katika ndoa wallahi ni kumwogopa Mungu, kujiingiza katika dini kikamilifu. Mke wako ukimwona kapendeza utafurahi, lakini siku hizi si wataka mke apendeze, lakini pia akipendeza kwa zama hizi, mke mume anakunja uso. Mungu asikuelewi. Unaelewi vipi? Ni kwa sababu ya dini. Hasara ya kukosa dini sio kuadhibiwa akhera tu, ni pia kuadhibiwa hapa duniani, kukosa furaha. Kukosa dini kunaondoa furaha katika maisha. Mwenyezi Mungu atukubalie na tujalie darasa hii ininufaishe mimi na inufaishe kila aliyesikia.
Unapeleka wapi? Sisi bado tuko huko.
Iwe ni sababu ya kupata kheri ya duniani na akhera.
Tuko huko bado msikitini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.